Hapa White Dent akitoka tu ndani kinanilamba. Kwa hiyo hapa niombe Mungu tu asije akatoka.
Nini kinachokufanya wewe ukasirike kasirike ovyo ovyo kama hivi? Eh? Alafu mimi nikwambie kitu kimoja tu kwamba mimi na wewe hakuna mtu ambaye atakuja atushauri kwamba tuelewane, isipokuwa ni sisi wenyewe tunatakiwa tukae tuelewane. Sasa wewe toka juzi hiyo na kuuliza shida nini hutaki kusema. Labda kuna sehemu labda nimekosea, labda pengine nimekukosea sielewi. Ila sasa tatizo ni kwamba mimi kila nikikuuliza kwamba shida ni nini hutaki kusema. Sasa nadhani mimi nitajiongeza tu, nitajua kwamba nimekosea sehemu hii hapa, natakiwa nijirekebishe. Maisha yapo hivyo. Yaani mtu akikosea wewe mchane tu kwamba bwana umezingua hapa, fanya hiki na hiki, inakuwa vizuri. Sio kukaa kuna kununiana, sijui kufanya nini, mambo hata hayaendi vizuri. Au umenuna kisaroda? Nilijua tu. Sasa kwani shida hapo iko wapi mpaka inakupelekea wewe unakaa unanuna muda wote bila kusema? Eh? Alafu ikumbuke kwamba yule pale siku yenyewe umetukuta pale hivi ndio tulikuwa tunaachana. Amekaa amelalia begani hapa hivi tunaanza kusema sijui nini nini sijui nini. Sasa kuna shida gani hapo?
Mnaachana ndio kulalia hapo.
Mimi sioni tatizo hapo kwa sababu ndio siku ambayo tulikuwa tunaachana. Nikwambie kitu kimoja, ikumbuke kwamba yule pale alikuwa ni mtu wangu, cha kwanza hicho. Cha pili ndio siku ambayo tulikuwa tunaachana. Ndio amelala pale begani, nilikuwa bado hatujaachana. Ila baada ya hapo ndo tuliachana. Sio, unanielewa? Sasa nashangaa wewe kila muda umekasirika, kila muda umenuna. Sasa unataka iwe vipi yani? Ndio ungejisikia amani.
Kuna muda unaweza ukafanya jambo ukajiona upo sahihi, kumbe hujui kwamba kuna watu wengine unawaumiza. Ila poa, achana nayo. Ushakula?
Leo nakula ndefu.
Unakula ndefu? Unamaanisha nini?
Leo nakula andazi moja nalala.
Aache bana masiara. Tunakula nini leo?
Nikwambia leo nakula ndefu au elewi? Yaani humo ndani hamna chochote. Na ndio maana unamwona Zuhura anaenda kwa kina Shaoni kula, anaenda kwa kina fulani. Mimi mwenyewe sielewi leo maisha yenyewe magumu haya.
Aya, sawa. Ngoja nirudi. Mkoba wangu.
Hmm?
Nikamatie hii, tunakuja sasa hivi.
Denti. White Denti. Njoo hapa. Eh? Au sio? Ushajipa utawala mwenyewe. Kwa hiyo wewe kila nguo utakayoiona humo ndani wewe ni yako tunaivaa. Yaani unajiamulia mambo tu mwenyewe kama AI kama Suno. Si ndio?
Ah, hii si wakati napika, nikaona nichukue, nimeiona pale leo nivae maana nitachafuka.
Unapika nini humo ndani?
Si yale magimbi. Yale magimbi mawili. Nilikuwa nachemsha. Sasa kwenye kumenya nikahisi kama nitajichafua kwa nguo zangu.
Nasikia unaenda saa ngapi nyumbani?
Ah, nyumbani kwenyewe hata sina hata sina mpango wa kwenda kwanza.
Mama yako akikutafuta?
Nani?
Mama yako.
Ah, mama achana naye bwana. Mamangu mzungu kwanza hana hata muda wa kunifuatilia mimi.
Nasikia kuna wageni hapa wanakuja, kwa hiyo unatakiwa uende nyumbani kwanza.
Wageni? Sasa wageni wakija mimi nazuia nini? Alafu wageni wakija wanamkuta mwanamke nyumbani. Ndawapikia, ndawakaribisha. Sasa wageni wakija mimi niondoke kwa nini?
Humo ndani kuna nini cha kupika unakiona?
Sina 5,000 kwenye pochi yangu ile, nitaenda kununua hata mboga mboga nini na unga, nitasonga ugali. Tutakaa hapo kwa mkeka tunakula.
Ah, sawa, sasa sikia, wewe nenda tu nyumbani kwanza afu tutaongea.
Niende kufanya nini? Siendi. Nabaki hapa hapa niende kufanya nini? Mpaka unanifukuza. Siendi.
Unajua unadharau wewe muda mwingine ya chizi. Sio naangania hapo, naangania kama vipi?
Sasa mimi nyumbani naenda kufanya nini?
Au sio? Kuona nikolomea mwenyewe.
Amna. Si unajua tena hasira. Basi naomba tu nisamee mume wangu.
Ukiharibu hapa nitakupiga makofi wewe. Kimya kipo hivyo.
Je. Nani huyo?
Ah, huyu rafiki yake Nazuu tu hapa hivi amekuja kumsalimia.
Ah, karibu.
Ah, asante.
Basi nikapita nikanunua matunda nikajua tuko mimi na wewe tu. Mimi tuna mgeni. Tutakula hivi. Aya basi mimi nipo ndani napika.
Ah, asante.
Ndo mgeni wako yule?
Unauliza unaenda saa ngapi?
Ndo mgeni wako yule je?
Si unamwona sasa unaniuliza nini?
Nani?
Si umemwona?
Kumbe ndo maana wewe unanifukuza hapo muda wote unaniambia niende nyumbani. Mara mamako anafanya nini kwa sababu wewe mdada? Kwa sababu kibonge unanifukuza mimi je?
Basi sio tulie na Ah, wewe sikiliza, wewe sikiliza, acha uchizi basi Wewe hem tulia basi na unaona kaka ni toto na wewe, eh?
Sasa nenda kumwambia. Nenda kumwambia.
Sasa unataka uingie ndani ukaharibu mambo yote au?
Nataka nimwambie ukweli.
Ukweli gani ambao unataka kumwambia yeye?
Kwamba mimi na wewe tuna mahusiano.
Wewe chizi ni hem tulia hapo sasa, hebu acha mambo yako sasa nitakuzingua.
Niachie. Niachie mimi niondoke. Niachie niende kwetu.
Unaenda wapi? Unaenda Ah, nenda kwenu.
kwetu.
Sio nenda. Ona, unasikia?
Kwani wewe Zura una shida gani wewe?
Kwani Kakibuzu mimi nimekukosea nini?
Demu wangu mimi. Wewe umeona umchukue umpeleke kaka yako Jay, ndio maana yake?
Aliniambia hana mpenzi, mimi nikamchukua nikampeleka.
Ah, wewe sio unijue wewe. Wewe Zura. Zura. Wewe usiniigizie. Wewe hapo hujaumia kabisa, usiniigizie. Zura. Mama. Wewe hebu acha masiara bwana. Wewe Zura. Zura. Usiniigizie. Hapo hujaumia kabisa. Oh. Wewe Zura. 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 Mama we. Kaisha kuwa noma hii. Hebu acha masiara bwana Zura. Sawa, acha masiara bwana. Mungu wangu. Wewe nisikilize. Acha maigizo basi. Wewe Zura. He? Hey.
Achia nikusikize nini niache.
Wa, sikia basi na wewe. Sikia. Sasa mbona kwa hivyo unataka tufaidishe watu kwamba mimi na wewe tuna ugomvi au?
Unataka nikusikilize nini? Nikusikilize nini je ambacho unataka unieleweshe mimi ambacho sikielewi?
Kwa ulichokifanya pale umeona umefanya sahihi eh? Kwa sababu sio moyo wako, kwa sababu huisi, kwa sababu hunipendi, sijui kwa sababu unanichukia. Au nifanya makosa mimi kuonyesha hisia zangu kwako mara ya kwanza, si ndio eh? Unaamua niletee ule mwanamke wako kisa mimi sina hela. Mimi sina hela, mwenzetu yule anaonekana labda ana hela na kila kitu, mimi sina chochote. Mbona nifanyie hivyo lakini? Hata kama mtu humpendi ndio niletee yule mwanamke kweli? Je, nimekaa pale kweli? Kwa ulitaka nikusikilize nini labda? Hmm? Yaani chanzo cha kunifuata mpaka hapa umekaza unanifukuzia huko. Mimi si nimekuacha pale na mwenzio. Haya, umenifuata hapa uniambiaje? Unataka kuniambie nini labda ambacho sijaona, ambacho sielewi? Wewe si unaniona mimi mpuuzi? Wewe si unaniona mimi ninavyokuja kila siku pale kwako na kulazimisha? Kweli unaonekana hunitaki. Lakini mimi najitahidi, najikaza, labda ipo siku labda utanipenda. Lakini naona ndio naona uniletee yule mwanamke pale kweli je? Ashumu ungekuwa wewe. Hata kama wenzako hawafanyi hivyo, unanifukuza pale, nenda sijui nyumbani, nenda kufanyaje? Sijui kuna wageni, basi mimi nipike. Mgeni ndio yule mdada. Eh? Mbona unanifanyia hivyo lakini? Nimekosa nini labda? Yaani nimekukosea nini? Yaani kuonyesha hisia zangu kwako mara kwanza ndio kosa, si ndio? Basi mimi mkosefu, lakini wenzako hawafanyi hivyo, hawaonyeshei. Sasa mbona unanionyeshia kabisa? Eh? Yaani hakuna siku yenye nimeumia kama leo. Mara nyingi unanionyeshia dharau na kaa kimya, lakini hii ya leo hapana Jay. Inatosha. Mwenyewe mtoto wa mtu na mimi unajua eh? Nionee huruma basi Jay. Yaani mimi kila siku nagombana na mama kule. Nafanya nakuja najituma, nakuja nafanya huku kazi nyumbani, nachoka, nashindwa kufanya chochote. Mamangu anahangaika peke yake. Lakini wewe unakuja unaniona mimi mjinga, si ndio? Yaani unaona mimi punguani nimekosa kwa kwenda, yani ndio mwisho. Eh? Mbona nifanyie hivyo lakini? Haya ni maisha, usimfanyie mtu hivyo ubaya. Yaani ndio mpaka unionyeshe. Kwa nini unionyeshe? Sawa najua unipendi, ndio unionyeshe. Unionyeshe kabisa kama una mtu wako tena niwapishe niwaache. Mimi naondoka kule nyumbani, simsaidii mamangu chochote, nakuja huku nafanya kazi kwako, nachoka. Kama mwenzangu kumbe una mtu mwingine hadi wa kukusaidia. Mamangu anahangaika peke yake. Eh? Yaani yote nafanya kwa sababu ya upendo, lakini wewe hauonyeshi kabisa. Basi nidanganye nielewe. Yaani nidanganye tu nionyeshe unaninafikia. Lakini unanichana kabisa, unaniletea mwanamke wako kweli je? Eh? Sasa mimi nimekukosea nini? Yaani ambacho wewe kinakufanya unanichukia kiasi hicho, nimekukosea nini? Au kosa langu kukuonyeshea na kupenda? Kosa langu kukuonyesha kama mimi nakuhitaji wewe kabla yako hujaanza kunihitaji, si ndio? Mbona nifanyie hivyo? Ndio mimi nimekuacha. Kamaliza nini, nimewaacha mimi niende nyumbani. Sinifuate. Sasa njanga unataka uniambie nini tena hapo?
Nisikize kwa makini sana. Mimi sijafanya makusudi kufanya vile pale ujue. Nilijua kabisa nyewe mngeleta ugomvi pale nyumbani. Na mimi nakujua vizuri akili yako wewe, mngegombana pale. Na ndio maana nikakwambia basi uondoke kwa muda huo. Na ndio maana nimekufuata huku tuyaongea mambo. Sasa kwani kuna shida gani sasa? Mimi sio kwamba napenda nyie mgombane. Alafu mimi sipendi kuwagombanisha watu. Kwa ndio maana nimechukua nafasi hii mimi nikwambia bana, uondoke tu. Mimi nilijua kwamba nitakutafuta kwa wakati wako tuongee. Na yule pale nitamtafuta kwa wakati wake tuyaongee. Sio kwa ubaya mbona.
Sawa. Mshindi wewe. Umeshinda baba. Umejua kuniweza je? Umejua kuniweza. Umejua kunihangaisha. Haina noma. Baki naye, ndio maana nimewacha pale.
Nisikilize ndugu yangu, hili jambo liko serious sana.
Chunga mtu asijue hata mmoja. Yaani isitokee hata bahati mbaya mtu akasikia, kwa sababu mwanangu ishakuwa hatari. Na mimi kukushirikisha wewe kwa sababu ni mtu ambaye nakuamini na kuna nini kukukubali. Nakutegemea sana. Yaani sasa kuchunga sana, sawa? Anaelewa.
Wewe Black Mamba.
Eh? Oh, nitakupigia kaka, nitakupigia. Eh?
Issue gani hiyo ambayo mtu hapaswi kujua? Ushayadamanga huko ni?
Hamna, kuna issue tu imepatikana Kongo huko sasa kidogo. Sio issue zetu za kiume hizi, kwa kaniambia kidogo inatakiwa roho ngumu. Vipi kwema?
Wewe acha tu hapa nina stress.
Ah, njoo kwanza basi, njoo kwanza tuongee. Sasa una stress, afu hauko sawa. Kama je umepigwa mimi naweza kukusaidia. Haya, tulie. Niambie shida nini?
Si nimetoka huko kwa Jay.
Eh. Jay tena. Ehe. Kakufanya nini Jay? Maana kila siku wewe ni Jay tu.
Wewe acha tu yani. Yaani leo kaniletea mwanamke mbele yangu.